Mbaya vyama vya nani wakati vinatawala vya kule nyuma, kwa kweli nilipata shida sana. Ikaja Chadema ndio waliosababisha hii kazi isifanye nini, isifanyike. Lakini kwa bahati ya Mungu kweli nilipigwa tafu na mheshimiwa diwani kanisaidia 300,000, ndipo nilipoanzia. Ndio maana.
Kwa sasa mahitaji ni nini hasa?
Leo mie Evelina Mhagama.
Unaitwa nani kwanza majina yako?
Ehe, nashukuru Edgar kuja kunishitua mimi mzee mimi nashukuru Edgar.
Ehe, unafikiri kuhusu shule?
Sa kuhusu shule kuna nani kajukuu kangu kako kadogo hivi kwenda nani kule nani mkio nani Kiyombo hakawezi. Hakawezi. Edgar ndio ame mpaka saizi namshukuru mtoto wangu Edgar.
Kwa hiyo mnahitaji shule hapa.
Ni kwa sababu hiyo Lutemaluchi naweza nikasema robo au nusu ya wana Lutemaluchi hawajasoma kabisa, na hawajasoma kwa sababu ya umbali. Wanatembea umbali wa kilomita 9, na hata upande wa taaluma watoto wetu hawana taaluma, yani taaluma haiko vizuri. Wanatoka hapa kutembea mpaka Kiyombo. Kwa hiyo wanafika kule wakiwa wamechoka, darasani wanakuwa wanasinzia sinzia tu, hata mwalimu akifundisha hawaelewi kabisa.
Tunaona tunashirikishana namna gani ili tuweze kuikamilisha hii shule. Na ndio maana leo tumeona tumlete mheshimiwa mbunge hapa ili wakati tunajaribu kumwomba msaada awe anajua misaada tunayomuomba inaenda sehemu gani.
9 kwenda Kiyombo ni changamoto sana. Ndio maana eneo hili lina kuwa na idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika, kwa sababu wanashindwa kwenda kusoma kule mbali. Alafu wataalamu wengi wanaamini kwamba hii miradi ambayo wananchi wanaanzisha wao wenyewe ndio miradi endelevu, kwa sababu ni mawazo yao na ni hitaji lao, kuliko kuwaletea miradi mingine kutoka juu huko. Kwa hiyo mradi huu umeanzishwa na wakazi wa kitongoji hiki na ni hitaji lao, wanajua uchungu wanaopata watoto wa umri huu. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa jimbo niko tayari kushirikiana na wananchi wa hapa ili kuweza kutimiza ndoto zao hizi.